Kufuatia taarifa iliyotolewa na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salim Abdallah Muhene Try Again kujiuzuru rasmi kuachia nafasi yake ya ukurugenzi ndani ya klabu ya Simba. Sisi tumefika hapa kuweza kumtafuta moja ya mashabiki wa klabu ya Simba Dr. Mohamed Hamisi aweze kutuelezea hisia zake juu ya kile ambacho kimeweza kujiri baada ya taarifa hiyo imeweza kutolewa. Tuungane na Dr. Mohamed Hamisi tukamsikiliza hisia zake. Hayawi hayawi sasa yamekuwa Salim Abdallah Muhene Try Again amejiengua ama amejiuzuru nafasi yake ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi baada ya kelele za muda mrefu za wanachama mashabiki wa klabu ya Simba. Leo hii Try Again ametangaza rasmi kuweza kujiengua. Wewe kama mnazi wa klabu ya Simba, kwanza taarifa hii umeipokeaje?
Nimepokea kwa furaha sana na kwa mikono miwili, kwa kweli nimefurahi. Na mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nashinikiza uongozi wa Simba ujiuzuru, na wao unaona jana nimefanya press kubwa, press ambayo imepasua mji, press ambayo imepasua Afrika, press ambayo imepasua dunia, press ambayo imepasua Tanzania, kwamba uongozi wa Simba umefeli pakubwa, umefeli pakubwa. Miaka mitatu consistently tumekosa ubingwa wa NBC Premier League, tumekosa ubingwa wa FA, tumekosa vikombe, lakini klabu maendeleo yake, maana yake tunapozungumzia football club development ilikuwa ni dormant, maana yake haimove, unaelewa vizuri. Maana yake kama haimove, tafasiri kwamba waliopo madarakani, uongozi wa klabu ya Simba kuanzia bodi yote ya kurugenzi pamoja na mwenyekiti mwenyewe Mangungu na mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa bodi ya kurugenzi Salim Abdallah Try Again Muhene, walikuwa wameferi pakubwa, isipokuwa walikuwa hawataki kuonesha wazi kwamba wameferi, na ndio maana kulikuwa kuna kauli za kila siku, kila msimu wana utaratibu wa kuja kutuomba msamaha. Yaani kila ukifika msimu wao tusameeni, kila ukifika msimu tusamee. Tukajua kukosea mara ya kwanza, mara ya pili maana yake umefanya makusudi, mara ya tatu ndo kabisa ina maana una kiburi, ya unakosea kimakusudi kwa sababu unajua kuna neno msamaha. Wao niseme tumefurahi sana. Mimi kama Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi la Simba VIPA, mwanachama klabu ya Simba kindakindaki kabisa, nimefurahi kwa maamuzi haya ambayo Salim Abdallah Try Again Muhene ameweza kuyachukua ya kuachia ngazi rasmi leo saa 11 kupitia kituo cha television hicho maarufu hapa nchini. Niseme tu tunamshukuru kwa utumishi wake mwema kwenye klabu yetu ya Simba kwa kipindi chote hicho ambacho ameweza kutumikia klabu yetu, nguvu yake aliyoweka, maarifa yake aliyoweka, japo hajatufikisha mbali, lakini tunamshukuru hivyo hivyo. Unaona vizuri, tunamshukuru kwa muda wake, tunamshukuru kwa weledi wake, kwa mchango wake na maarifa yake. Sasa atakuwa ni mwanachama wa kawaida kama mimi hapa Dr. Mohamed Hamisi, na sisi tukae tunaanza na yeye ataanza kukaa sasa kuona kero ya kukosa ubingwa, na yeye atakaa anaanza kuona kero ya timu kufungwa bao 5, timu kufungwa bao 2, kero.
Kwani alikuwa umii Dokta?
Sijui, lakini mimi ninachojua mshabiki tunaumia zaidi kuliko hata ambaye yuko kwenye position. Na ndio maana ukiumia nakwambia zinakuja excuse nyingi, oh ni mpira, it's football. Lakini mshabiki au mwanachama hapendi timu yake ifungwe, maana yake anaumia zaidi. Unaelewa vizuri? Tangu tumefungwa bao 5 na klabu ya Yanga, ulimuona kuna kiongozi gani wa klabu ya Simba alisimama akatuambia wana Simba, jamani poleni kwa hii kadhia iliyowakuta, tutajirekebisha kama management, tumekosea, tunakiri, kuna 1 2 3 itokea, ndio maana tumepoteza ubingwa.
Ahmed aliandika andiko Ahmed Ali.
Kaka Ahmedyally ni mfanyakazi wa klabu ya Simba, ni staff huyo, sio kiongozi mkubwa. Unapozungumza kiongozi mkubwa, zungumzia mwenyekiti wa bodi bwana. Unazungumzia mwenyekiti Mangungu bwana. Alipaswa sisi watu wamefariki, watu wamekufa, watu wameparalyze, wameumia. Leo Ahmedyally aandike tu andiko Instagram, hiyo imetosha. Ilibidi mwenyekiti wa bodi Salim Abdallah Try Again Muhene na watu wake au genge lake, yeye pamoja na mwenyekiti Mangungu watoke barabarani watuambie bwana, bwana samanini, watu please, Watanzania wana Simba wasikie raha kwa sababu kiongozi wao mkubwa ameweza kuwafariji. Hilo jambo lilikuwa hakuna. Tumepigwa bao 5, wamekaa watu wanakufa, wamekaa watu wamekaa, walikuwa wanajagana kukaa kimya mpaka leo tunafungwa bao 2, tena anatoka nje akatuomba radhi. Zamani miaka hiyo Simba tunajua sisi ukipigwa bao 5 kuanzia uongozi wote wa juu mpaka wa chini, kocha wote wanafukuzwa. Kwa hiyo walikuwa wameishi kwa mazoea.
Dokta, mnapoteza mtu mwenye weledi. Juzi amekabidhiwa diploma ya uongozi na FIFA. Dokta, mnapoteza mtu mwenye weledi huyu.
Lakini weledi umeshindwa kutusaidia kwa miaka mitatu, sisi hatuna ubingwa na timu imeshuka daraja, tuko nafasi ya 3. Brother, unaweza kuwa profesa lakini usiendeshe taasisi. Watu wa degree zao moja moja wakafanya mafanikio makubwa kwenye taasisi kushinda wewe profesa. Having education higher is not mean that kwamba unaweza kuwa successful kwenye position ambayo unayo kwenye taasisi husika. Sisi unanielewa ndugu yangu Ali Mlanzi. Na sasa wewe ni msomi mkubwa, unajua ndugu yangu Ali Mlanzi ni kwamba kuwa na elimu kubwa haimaanishi kwamba ndio utaisaidia taasisi ambayo wewe unayo.
Ana maarifa sawa, lakini ameshindwa kudeliver. Tuendelee kuwa naye. Tunashukuru Mungu. Mungu amesikia vilio vya walio wengi, harakati tumezifanya na press tumefanya. Alhamdulillah, tunasema Try Again na genge lake limefanyaje? Limeondoka. Sasa
Mbona anatumia kauli ngumu dokta na genge lake?
si ana genge lake.
Kwa nini genge? Kwa uongozi ule?
Brother, ndio tunasema ni genge. Genge la watu wana mifumo yao.
Genge ni watu ambao hawana, hawapo, yani wapo kiholela holela dokta, yani unasema genge ni watu wamechukua na chukuana.
Ila huyu Mungu ni mkubwa, huyu Mungu ni mkubwa vilazi, huyu Mungu ni mkubwa huyu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana kwa hili. Na kituo kinachofuata ni kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu. Atake atatoka, asitoke ataachia ngazi.
Dokta, mwenyekiti mmempitisha wenyewe kwa kula zenu.
Mimi ndo nakwambia huyo mwenyekiti Mangungu atake atatoka, asipotaka pia atatoka.
Dokta, mlikutana kwenye mkutano mkampa kula ya ndio yule.
Kaka, mimi sikumchagua Mangungu bana. Nisio mnafiki. Mimi Mangungu sikumchagua.
Wengi walimchagua.
Nisio mnafiki, mimi Mangungu sikumchagua. Lakini tunasemaje? Tutafuata taratibu zote za kisheria kuhakikisha kwamba Murtaza Mangungu na genge lake wanakaa pembeni, wanatupisha. Udhaifu tumeuona miaka mitatu hawana cha kutuambia. Watu tunaumia mtaani huku, Watanzania milioni 30 tunahangaika kwa sababu ya Mangungu. Tunakwenda kwenye uchaguzi msimu ujao. Tunataka nchi ingie kwenye uchaguzi, watu tukiwa tuna furaha. Unaona vizuri? Tukapate haki ya kupiga kura, tuchague serikali inayokuja. Mangungu atukotesa sisi raha, yeye ni nani? Tutafuata kila hatua inawezekana kumng'oa Mangungu madarakani, yeye na genge lake. Ikishindikana tutamwambia Mama Samia tusaidie. Alafu juzi nimesikia kuna mkutano wa Yanga pale. Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa wa jina kakaangu huyu alisema uongozi uliopita wa Yanga alihusika kusaidia jitihada za kuondoka uongozi uliopita, ndio kaja uongozi huu. Kwa na sisi nitumie TV hizi kumwambia bwana, na sisi serikali mtuangalie, sisi wenyewe ni Watanzania pia. Sisi ni wapiga kura wa Mama Samia. Tunapoishi kuna mazingira magumu, ndoa zetu hazifanyi kazi. Sasa mimi ndoa yangu iko rehani kwa ajili Simba imepoteana ifanye vizuri. Tuna stress mtaani huku kaka. Hali ni mbaya mtaani huku. Tuna majonzi makubwa kwa sababu ya Mangungu. Yani nani? Tunaiomba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itusaidie kumuondoa Mangungu madarakani, kwa sababu mfumo ambao tunao wa katiba yetu imetupiga roba, imetukaba, wametutengenezea vifungu ili wao waendelee kutunyanyasa na kuishi madarakani miaka yote. Na ndio maana walizuia kuongezeka kwa wanachama ili wapate ka group kadogo kuweza kuwa control. Sisi tupo vitani, tunajipanga, tunafuata kila njia, kila hatua ya kiserikali kuhakikisha kwamba tunaondoa hawa walioshindwa, waliofeli madarakani. Hizo njia zikushindwa kwa sababu sisi ni binadamu. Tunamwomba Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi mema ambayo anayo kwa nchi hii, kwa sababu tunaamini nusu ya Watanzania ni Simba Sports Club. Mashabiki wa nchi hii wa Simba tupo zaidi ya milioni 30. Mheshimiwa Rais, hatuna furaha, watoto wako tusaidie. Mangungu atutesa sana huku, hatumtaki aondoke.
Ilikuwa try again lakini Mangungu sasa hivi.
Try Again ameturahisishia kazi. Tumepiga kelele, amesikia, ameondoka. Mangungu atafuta nini huku? Sisi tunamjua azima yake ya Simba kufungwa na kushuka daraja, kashaitimiza, aondoke. Anatafuta nini? Sisi tunamwambia Mangungu, tunatarajia kabla ya Ijumaa. Sisi tunampa paka Ijumaa Mangungu au amejiuzuru. Sisi ndio wanachama klabu ya Simba. Tunamwambia kabla ya Ijumaa tunaomba umejiuzuru kwa hiari yako, kwamba okay, natoka. Unaona nzuri? Kabla ya Ijumaa ujiuzuru kwa hiari yako. Lakini ukikaidi, tutaona mamlaka zinazofuata, tutafuata sheria, tutafuata utaratibu, tutaviona vyombo vya dola, TFF, BMT wapo, wizara pia wapo, watusaidie kukung'oa wewe, kwa sababu wewe mtu mmoja huwezi kusababisha furaha ya watu zaidi ya milioni 30 ikapotea nchi. Wewe ni nani?
Dokta, mnatumia nguvu kubwa sana kuwashambulia viongozi watoke. Muna backup ya hao watu ama viongozi wengine wa ziada kuja kushika viti vyao.
Sisi hatuna backup. Baada ya kuondoka viongozi, tutaitisha mkutano mkuu wa dharura ambao utaamua kupitisha kamati kuu ya mpito ya uchaguzi. Tarehe za uchaguzi zitafanyaje? Zitatangazwa. Wana Simba, wanachama watakaokuwa na sifa bora za kugombea nafasi mbalimbali ndani ya klabu ya Simba watapata nafasi ya kuchukua fomu na kuomba kura ya ridhaa ya kuwa viongozi wetu wajao. Watakuja kwenye matawi yetu kunadi sera zao, vision, mission, Projection nini watatufanyia wana Simba? Tutawapima kwa sera na weredi. Then tutakwenda kuna uchaguzi mwingine mpya. Tutachagua viongozi ambao watatuvusha hapa, lakini sio hawa kina Mangungu wameferi. Mangungu hawezi kutufikisha mbali sisi, hana kaferi. Sio unaona vizuri? Kwa hiyo tuseme kwamba tunampa mpaka Ijumaa awe amejiuzuru. Baada ya hapo tutabisha hodi Ikulu, Mama Samia utupokee, sisi ni wanao. Kama uliwasaidia Yanga kutatua mgogoro, umsaidia Faisal kutatua mgogoro dhidi ya Yanga. Kauli yako moja Mama Samia pale Ikulu tulikaona Yanga likaisha. Lakini Yanga pia alisaidiwa kuna mambo yake mengi na serikali. Sisi kina nani tusaidie? Na sisi ni raia wa nchi hii, tunaumia, shughuli haziendi, kazini hatuendi vizuri, maofisini hatukae. Kwa hiyo tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, kipenzi chetu, kama ambavyo umekuwa kutubeba kwa mambo mbalimbali, tumekuwa tukija ofisini kwako, Ikulu kwako, unatusaidia kama wanamichezo wa nchi hii. Vilabu hivi umevisaidia sana, Simba umeisaidia sana, Yanga umeisaidia sana. Usiishie hapo, tunakuomba kwa mamlaka yako, ongea neno mama, sisi tupumue, hatulali. Wanachama wa klabu ya Simba na mashabiki, sisi ni yatima.
Dokta.
Sisi ni yatima kabisa. Matatizo yetu tunampekea nani? Mangungu huyu ambaye ukimpigia simu Mangungu huyu anakujibu ujeuri.
Wajumbe lakini pale wakina Shabaraka wapo.
Mangungu ukimpigia simu anakutukana matusi kweli kweli.
Wanasema kwa mfumo dokta, wanasema kwa mfumo wa uongozi wa klabu ya Simba Mangungu hana sauti.
Unaweza ukajuta kwa nini ulimpigia simu.
Mfumo.
Hana sauti wapi? Hana sauti kwenye vikao vya bodi, anaingia kama mjumbe. Mjumbe huna sauti. Mjumbe sauti unayo.
Hasa kama wajumbe wapo wengi, sio Mangungu peke yake.
Mangungu ndio mwenyekiti wetu wanachama, tumemchagua kuwa mwenyekiti wetu. Anatakiwa yeye ndo apiganie mifumo, apiganie mabadiliko ya katiba, apiganie kusaidiisha wanachama wao wengi ili apate nguvu. Sasa mtu huyu ameingia, wanachama wasajiliwi, uwanjani hatumuoni. Anafanya kazi gani huyo mtu? Sisi wewe mara mwisho kumwona wewe nakuuliza swali. Hebu niambie interview ya mwisho ya Mangungu umefanya naye yuko uwanjani ametoka kucheza kutazama mpira mwaka gani? Si hamna. Maana yake haji uwanjani kwa na shughuli zake zingine anafanya. Kwa hiyo tunamhamasishia aachie nafasi hii akaendelea shughuli zake zingine. Kwa wameferi pakubwa. Na niseme alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, na kushukuru Mwenyezi Mungu Baba, mwenyekiti, mwekezaji, rais wa heshima Mohamed Gulami Dewji, tajiri Mo, bilionea, young billionaire of Africa. Sasa anarejea kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba kama mwenyekiti wa bodi. Nasema mateso sasa basi. Kwanza nasema mateso sasa basi.
Rudia hapo dokta. Kwa nini?
Mwenyekiti wake, yani bosi mwenyewe Doni, tumefanya jitihada za kumtafuta na amekubali kurejea kwenye mwenyekiti wa bodi, kuwa mwenyekiti wa bodi, nafasi ambayo Salim Abdalla Tagena anaiacha. Mwenyekiti Mo mwenyewe ndo anakuja kuwa mwenyekiti wa bodi, ambako kipindi chake unakumbuka miaka 4 Yanga hajawahi kufurukuta, tukachukua ubingwa mara nne mtawalia. Sasa yajayo anafurahia, ngogo ya kijani wajipangwe, yani Yanga wajipange, mateso sasa basi. Timu hii ya kina Mangungu na Trageni ndio tupigishwa shoti, tukapigwa bao 7, tukapigwa bao 5, bao 2. Sasa magenge yote tunafukuza. Fukuza kunguru, fukuza kunguru.
Mnakemea.
Tumekemea majini yote, tunakemea mapepo kwa mamlaka tuliopewa. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Kuanzia leo tunavunja utawala wa Mangungu, tunavunja utawala wa Mangungu na genge lake kuanzia leo kwa uwezo wa Mungu. Kama Mungu ambavyo tulikuomba uvunje utawala wa bodi ya Trageni na watu wake, sasa ufalme wako umedhihirika. Tumevunja utawala wa Trageni na watu wake. Mungu wa mbinguni umejibu dua yetu. Sasa tunakuomba tena, vunja kabisa, vunja kabisa utawala wa Mangungu na watu wake, washinde, walegee, wagawanyike vipande vipande na wapotee kabisa kama ambavyo wapotea wenzake. Na Simba mpya na bora inakuja. Wana Simba sisi ndio tutajenga Simba yetu wenyewe. Wacha sisi tuumane ili baadaye tukae sawa. Hizi kelele unaziona kwa sababu hakuna mambo mazuri uwanjani. Mambo yakiwa mazuri uwanjani, kelele uzioni. Yangu ni hayo.
Muona mlalamikia sana Mangungu, lakini baadhi Mangungu alichaguliwa na wanachama, ni mwenyekiti wa wanachama Simba Sports Club, lakini wachache amemkubali, lakini wengi wanamkubali kwenye hili sasa.
Wanaomkataa ni wengi, wachache ndio wanamkubali. Geuza kwanza hilo.
Na
Unakubali unakataa. Mimi na grupu 55 humu.
sawa,
Wengi wanamsema Mangungu hafai, kaferi.
utatudhibitishia kwenye hilo. Na juzi kati semekana kwamba ilikuwa kwenye sehemu moja, kuna kikao ukachelewa, ulikuwa Zanzibar, ukazuiliwa kutoingia kwenye kikao. Naomba tupe kwenye hilo kwanza hayo mawili.
Mangungu aliagiza watu wake wanizuie kwenye kuingia kwenye kikao, makomando wa Simba. Na mimi niwaambie makomando wa Simba mmeferi vibaya, kwa sababu haya tunawapigia tunawapigia kelele sisi wanachama wa klabu ya Simba kutaka uongozi ubadilike. Tunapigania pia maslahi yenu, kwa sababu pia tunajua hamlipi vizuri.
Hamlipi vizuri na mnasimangwa sana. Sasa tukirekebisha sisi uongozi, mnatuacha, msiwe vielele na machawa viongozi ambao mwisho wa siku hawana faida. Leo wanaondoka, unaondoka uongozi mbovu. Ukija uongozi mzima utanufaika hadi wewe chao nzio asiingie getini pale. Mimi nimeflight, nimekodi helicopter kutoka, nimekodi ndege kutoka Zanzibar kwa mkutano pale Gwambina Launch juzi hapa. Nafika pale kuna machawa wa mwenyekiti pale, wakapigiwa simu, mwenyekiti kwa yuko Marekani, akawapigia simu, akawatumia ujumbe, Dr. Mohamed asiingie kwenye kikao. Wakanizuia, wakaniambia kabisa bana, tumeambiwa na mwenyekiti usiingie kwenye kikao.
Hujaingia.
Nikamwambia nani mwenyekiti wenu? Mangungu. Siku zake zinahesabika, labda sio Mungu wa mbinguni. Haki ya umma haijawahi kuferi. Sio Mungu wa mbinguni. Mwenyezi Mungu amesema, ayyuhalladhina amanu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu mlioamini, hakika mkipata shida rejeeni kwangu mimi, hakika mimi ndiyo majibu ya suluhisho matatizo yenu yote. Sisi tunarejea kwa Mwenyezi Mungu, tumerejea, tumetia ubani. Umesikia leo mwenzie kajiuzuru na upande wake. Sasa huu pia tumtia ubani, tumwambie Mwenyezi Mungu, hiki kiumbe umekiumba wewe, kie sasa hivi amekuwa jeuri zaidi yako wewe uliyemuumba. Mwenyezi Mungu, hatulali, ndoa zetu zinayumba kwa ajili ya Mangungu. Mwenyezi Mungu wewe tuambie, wewe ndio unayemjua huyu zaidi. Inawezekana kuna vitu ambavyo wewe umepanga kufanya kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu chukua hatima yake. Kwa Mwenyezi Mungu atajua namna kumtoa Mangungu kwa nafasi ya mwenyekiti. Hivi vilio vya wanasimba ambao tunapata, wanasimba wenzetu wameumia, wengine wamekufa, wengine wanajeruhi, watu walali vizuri, wana stress, tunampelekea Mangungu. Tunamwambia Mwenyezi Mungu yeye ndio ataamua kadari yake. Na sisi tunamwambia kabla ya Ijumaa awe amejiuzuru. Baada hapo kitakachofuata ni sisi mchaka mchaka kuandaa taratibu za kufika kwenye mamlaka za serikali, kufika BMT, TFF ambazo tumeshazianza. Labda tukwambie kitu, tushaanza kufika TFF, tushafika BMT kaka.
Ampoi.
Tushafika wizarani kaka. Hivi tunafuata taratibu zetu. Sina vizuri. Kwa hiyo tukimaliza taratibu zetu ataondoka. Na Jumamosi wana Simba wote walioko Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, Pwani, Dodoma na Tanzania yote kwa ujumla, tunatangazia mkutano mkuu wa wanachama wa lazima wa dharura ambao wanachama wa Simba tumeuitisha na tuna expect utafanyika wapi? Gwambina Launch. Tuna taratibu za kisheria tunamalizia kuzifuata kwa ajili ya kukamilisha taratibu za mkutano huo ambao kila mwana Simba mwenye nia njema na Simba yake aje Gwambina Launch pale. Aje Gwambina Launch. Akija Gwambina Launch aje kwa ajili ya kuja kuweza kuhudhuria mkutano mkuu wa dharura wanachama ambao utaamua hatima yetu. Dirisha kubwa la usajili, Ali Mlanzo ni mchambuzi mkubwa, linafunguliwa wiki ijayo. Simba hapa hatujui hatima yetu nini. Wakati tunaendelea migogoro, wenzetu wanasajili vizuri, wenzetu wanajipanga vizuri kule. Kwa lazima matatizo yetu ya solve kwa spidi ya zaidi ya 5G, spidi ya haraka ili yawe kuisha, ili tuende kwenye usajili mzuri na hatimaye timu iende pre-season, hatimaye tushiriki tukio la Simba Day na hatimaye dirisha kubwa la ufunguzi wa NBC Premier League lianze. Tarehe 8 nakumbuka ni Simba na Yanga nusu finali ya Ngao ya Jamii. Tunakwendaje? Mohamed Dewji Mo amerejea. Mo baba we Mo, Mo amerejea. Mo amerudi. Mo Dewji karudi.
Ndio.
Mo karudi. Mo kasikia, tajiri apepewe.
Tajiri apepewe.
Oh, tajiri uishi milele. Tajiri uishi milele. Mo karudi tajiri. Tajiri karudi. Tarehe 8 kuna kazi. Kuna watu walikuwa wamepanga tupigwe bao 7.
Au sio?
Tarehe 8 mwezi wa 8 Ngao ya Jamii. Hizo bao 7 tutazisikia kideoni kaka.
Tajiri karudi.
Bosi karudi.
Bwana.
Mwone mapenzi, mwone uchungu. Bosi kageuka. Huyo hapo.
Bwana.
Kaka, tarehe 8 ukikosa hiyo, omba Mungu akupe uhai mrefu.
Inshallah.
Omba Mungu akupe umri.
Inshallah.
Atujalie na umma amini wote kabisa.
Amin. Amin.
Tukutane tarehe 8. Hiyo bala. Kwa hiyo kibu nimesema kwamba tunahitaji matatizo yetu tuyatatue haraka ili sasa tusajili mapema. Bosi hela anayo, alikuwa bana kwa sababu uongozi ni mbovu. Unaona vizuri? Yes. Kwa hiyo tunawataka wanachama wote nchi nzima, atakayeweza kusafiri, atakayeweza kuja kuungana na sisi, uje ushuhudie kikao ambacho kitafanya mapinduzi makubwa, kikao ambacho kitakuwa kinamtaka mustakabali mwema kwa ajili ya future ya Simba inayokuja. Tutawaalika pia viongozi wa Simba watakuja na mamlaka zote za serikali tutazialika, zitakuja. Unaona vizuri? Watakuja na askari wa nchi hii ambao kikubwa sisi wanakula wanalipwa mishahara kupitia kodi zetu za wavuja jasho wa Tanzania maskini, ambao kazi yao kubwa jeshi la polisi ni kulinda usalama na mali zake. Maana yake tulinda sisi raia wa nchi hii. Na jeshi la polisi kwa sasa hivi limebadilika ndugu yangu. Tuwasifie polisi, wanafanya kazi nzuri kabisa, wanafanya kazi njema kabisa. Tangu aingie IGP wetu mpya Wambura, anafanya kazi kubwa usiku na mchana, halali.
Na tunaamini siku ya kikao chetu jeshi la polisi wataungana na sisi kutulinda kama raia wa nchi, tukifanya kazi zetu pale ya kikatiba ya kuweza kufanya mkutano mkuu kwa amani kuanzia saa 3 asubuhi mpaka hapo tutakapofikia mwisho, ili kuijua hatima ya klabu ya Simba siku ya Jumamosi.
Jumamosi
Waandishi wa habari wote mnakaribishwa mje kwa wingi tupate Simba iliyo bora ambayo inajengwa na Simba wenyewe.
bwana, tumefika.
Tena Simba wenyewe sio wazee, vijana.
Mtazamaji, cheche ulizotoka kuzisikia hapo ni cheche za Mohamed Hamisi Dokta, mmoja wa hafidhina na mashabiki wa klabu ya Simba, akielezea hisia zake ama furaha yake baada ya kusikia taarifa ya kujiuzuru aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mheshimiwa Salim Abdallah Try Again, ambaye ametangaza rasmi kuweza kuachia nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na hivi sasa Simba bodi ya wakurugenzi itakuwa chini ya Mohamed Gulam Hussein Dewji, tajiri mwenyewe ndiye ambaye amekabidhiwa mikoba hiyo. Umesikia hapo ni cheche zake, lakini pia ameenda mbali zaidi wakimhitaji mwenyekiti wa klabu hiyo ya klabu ya Simba Mheshimiwa Murtaza Mangungu na yeye aweze kujiuzuru. Hayo si maneno yetu, maneno ya Dr. Mohamed Hamisi, ameweza kuelezea kiundani kabisa ambayo yamewapelekea wao kukosa ubingwa ndani ya misimu mitatu mfululizo na kutoelewana ndani ya klabu. Sisi ni Bona TV tulifika hapa kabisa kumtafuta Dr. kuweza kusikia hisia zake, na hizo ndizo ambazo aweza kuzungumza. Sambamba nami nilikuwa pamoja na Director Aaron pamoja na Director Kelvin wakihakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Baki papa hapa ndani ya Bona TV ukiendelea kufuatilia vipindi vyetu bomba kabisa ambavyo vinakujia kila siku. Mimi naitwa Mranzi, unakia mapema moyoni. Kwaheri.